Mada iliyokuwepo kama nilivyosema ilikuwa ni kula huku amenawa kidogo tu. Kwa tamaduni za Kiyahudi, wale Wayahudi wakatafsiri kwamba kule sio kula, sio kunawa kule, walikuwa bado ni wachafu. Sasa Yesu akasema, kwani ukila bila kunawa kama Wayahudi wanavyotaka, ukila si chakula kinaenda tumboni, kinaenda mdomoni, kisha tumboni, kisha unaenda chooni, kinakutiaje unajisi? Hivyo vyote vimetakaswa. Kabla ya kula si unaomba? Yeah. Vimetakaswa. Sasa kitu gani kinachomtia mtu unajisi? Ni kile kimtokacho. Sasa tafsiri ya watu na shetani, watu wasiopenda kusoma maandiko na shetani, naishia tu hapo nukta. Anaposema kimtokacho, yani ukitapika ndio, ukila ukitapika ndio unakuwa najisi. Usipotapika endelea kula unachokula. Ina maana wewe unakula hata kinyesi tu, yeah. Au ule tu chochote tu. Hapa alichosema kimtokacho alimaanisha nini? Soma.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu,
Haya, sasa unaona hapa mada kama ishu ilikuwa ni hoja inaendelea ya chakula kwamba ukila ukitapika ndio najisi. Kwa nini anasema chakula kinaenda mdomoni, tumboni, kisha chooni? Sasa hapa anasema kimtokacho mtu. Kwa nini anataja moyoni? Hebu rudia tena msomaji.
kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Haya, wewe ukila ugali unaenda kushiba. Yaani moyo unatuna, si ungekuwa mtu akipita anatuna hapa unakuta. Na wanaume wangekuwa na manyonyo kama kina mama mbona. Yeah. Pangekuwa panatuna huku. Si moyo huko pametuna hapa katikati na nimeshiba kweli. Kimeniingia. Kimeniingia, kimeniingia. Nini? Sio kimtokacho mtu, kimeniingia. Si ungetuna. Lakini mada ya chakula iliishia pale. Kimtokacho mtu kilikuwa ni nini? Hebu soma tena, anzia 21 msomaji.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya. Mawazo gani?
uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano,
Uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho. Hivi kijicho namna gani? Nikokonyeza mtu au jicho la wivu sijui nini. Wajumbe wa kamati ya roho mbaya wote wametajwa hapa. Ehe, kijicho na kingine matukano, kiburi, upumbavu.
matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Haya yote yatoka ndani, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Ndio.
Sio kula bila kunawa. Umekuta ndizi zako ziko na hivi, tuko wengi. Nawaambia hizi embe zinaiva. Utaona embe imeiva, umeiokota hapo, unaichukua umepanguza kwenye majani mdomoni hiyo. Unajisi unatoka wapi? Na hata tumbo wakati mwingine alikuumi. Yaani bakteria kila wakitafuta huko na kule wanakosa cha kufanya. Wanapika mguu sawa. Maana mwili una tabia ya kujenga kinga pia hata katika mazingira. Japo sio tule bila kunawa, tuwe wasafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwe wasafi. Swala la kwanza limejibiwa, ukiwa na la nyongeza utauliza. Yeah, usitafute tu kula vikonokono huko na panya eti kikuti mpaka utapike. Wewe unafikiri utatapika hivi na umeridhika? Nilikuwa Zambia nikashangaa kabisa. Mwaka 2010 nilikuwa Zambia, nenda kufanya kazi ya Mungu huko. Sasa ndio maana kuna watu wengine karama ya kunena kwa lugha. Naweza nikachapa lugha hapa ukashangaa. Hey, Bwana asifiwe sana. Napiga Kidabaga, Kipogoro, napiga Kiingereza, Kiswahili kama hiki. Mnasemaje? Hey, nena lugha zaidi ya tatu hapa. Sifanya mchezo. Lakini sio ile ya chaparapara ho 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 ho, vipi karoti nazo. Sasa hoja nyingine kwamba kilichotakaswa na Mungu mtu asikiite najisi. Maneno haya aliambiwa Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 10, soma 13 mpaka 14. Msomaji, inasema nini Biblia? Matendo ya Mitume sura ya 10, 13 na 14.
Kisha sauti ikamwijia kusema,
Kisha sauti ikamwijia kusema,
ondoka Petro, uchinje ule.
ondoka Petro, uchinje ule.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, hasha Bwana,
hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Ndiyo.
Sasa hapa kuna jibu, kuna swali wasomi wataelewa na watu waliojawa Roho Mtakatifu. Swali, ikiwa katika Marko sura ya 7 Yesu alifafanua na kuwaambia mitume wake kwamba wale tukonokono, jongoo, mjusi, chura, kaa, kambare, kitimoto. Angekuwa amewaambia na wakaelewa na wakaanza kula vitu hivyo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 10, wakati Petro huyo huyo aliyekuwa kiongozi wa mitume amepata maono, anaambiwa katika maono na Mungu kwamba ondoka, chinja ule. Anasema Bwana, kamwe sijawahi kula kitu najisi. Sasa si alikuwepo kule kule wakati Marko anaelezea kwenye sura 7, si alikuwa na Yesu? Kama waliruhusiwa wale hivyo vitakataka, kwa nini aanze kubishana na sauti? Akasema nimekumbuka siku ile ulituambia Bwana, sio kimtokacho Bwana. Kumbe na asingeuliza chochote, angetoka tu akaanza kula. Kwa hiyo huu ni ukweli kwamba hata Petro mwenyewe hakuchanganywa na maneno ya Yesu.
Amen.
Mungu sio kigeugeu, aseme hivi leo, aseme hivi vile. Hata hivyo agano lake ni la milele.
Amina.
Shangaa wakati niko Zambia. Wakati fulani unatembea kwenda kushuhudia katika masoko, soko, market. Nikashangaa kuna mafunza yale huwa yanakuaga kwenye miembe humu. Yale mafunza yale yanadondokaga chini ya. Unakuta yako kwenye viroba sokoni. Mtu anapima kilo anaenda kula. Nikasema haya si mafunza haya tunaonaga na nani? Kumbe watu mtaji. Kusanya, kusanya. Pengine nikashangaa yale ukipasua kuni kavu na yakuta meupe hivi yamekaa na kichwa fulani chekundu. Yamejazwa. Naambiwa yakiwa hayajafa yale ndio yana bei kali kweli. Au ngudia na afinyi. Au nakula hadi funza. Ndio maana wakati fulani vichwa vya binadamu vinashangaa kichwa akili funza funza. Mtu ukimwangalia unafikiri huyu mtu mdudu. Akili nguruwe nguruwe. Yaani unashangaa huyu mtu namna gani? Akili zina, yaani unashangaa kabisa huyu mtu namna gani? Kuna vitu vya hovyo huku. Ni matatizo mtupu. Sasa Petro anasikia sauti, ondoka Bwana, kula, chinja, ule. Hii ilikuwa ina maana gani? Unajua Petro kuona vitambaa. In fact ukianzia Matendo kuanzia sura ya kwanza inasema ilifika wakati Petro akiwa kule Yafa, ilifika wakati wa saa 6 akapanda juu ya dari. Alipopanda juu ya dari kuomba yapata saa 6, roho yake ikazimia. Haya, mtu aliyezimia anakula ugali? Mtu aliyezimia anaweza kuchinja kuku? Na ukishaona hiyo hali, tunasema haikuwa uhalisia wa mambo, isipokuwa Mungu anaongea na watu wake na Petro kupitia maono. Kwa hiyo ilikuwa ni maono anaona. Anaona maono, sio ndoto. Maono, sio zile za kula ugali maharage zile. Ni maono, anaona wazi wazi kitambaa kinashuka, wanyama wa kila aina, anaambiwa ondoka Petro, chinja ule. Anasema hasha Bwana, sijawahi kula kitu kilicho kichafu wala najisi. Sijawahi kula kitu kichafu wala najisi. Yeah. Sijawahi. Sasa hii ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa ina maana gani? Ni kwa sababu wakati huu Petro akiwa anafanya maombi, kuna watu ambao walitumwa na Kornelio, mtu asiye wa mataifa, ambaye hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa. Na watu wa mataifa zamani hizo walikuwa wanaitwa kama yani walikuwa wanatengwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 4:9, mwanamke Msamaria anasema, yani wewe Myahudi, mimi Msamaria, unaniombaje maji? Walikuwa hawana uhusiano wa karibu. Katika Mathayo 15:22-28, mwanamke Mkananayo alienda kwa Yesu ili amponye. Yesu akamwambia sio vema chakula cha watoto kawapa mbwa. Yaani hata Yesu mwenyewe anaita watu, yaani mwanamke Mkananayo anaweza wewe mbwa. Hawajapewa mbwa bado chakula. Kwa sababu ya ile itikadi ile. Walakini ilikuwa bado Yesu anahitaji kuwafundisha Wayahudi namna sahihi ili ujumbe uende kwao. Sio kwamba ni dharau. Ilikuwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Wayahudi waliona watu wa mataifa mengine kuwa najisi, wachafu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume hata sura ya 15 utaona ikitokea watu wakihubiriwa neno kama hivi, ukiamini unaulizwa, bwana umefanyiwa tohara mwenzetu au bado? Saa unajua ngariba alisafiri, sio anafanyaje? Sema kaa pale kabla hujabatizwa unaanza kufanyiwa tohara kwanza mpaka upone unaingia kwenye kisima cha maji. Ilikuwa sio mchezo. Na ukisema mimi tayari nimefanyiwa tohara, sema mashemasi nendeni mkamkague. Hakikisha asije akachukua hapo. Unajua watu wa mataifa hawa ni watu wasiofanyiwa tohara, ni wachafu, najis. Ndio maana Paulo anasema kutahiriwa si kitu, kutotahiriwa si kitu. Lakini sasa hiyo kuwa msafi, usije ukasema sawa, kumbe hata Biblia inatupa support. Hamna support hapa. Kuwa msafi.
Kuwa msafi. Kwa hiyo watu wa mataifa hawakuonekana kuwa kitu. Petro alikuwa amepewa maono ili aweze kuhudumu pamoja na Kristo, kuhudumu pamoja na Mungu. Na niwakwambie, wakati Kristo amekufa msalabani, injili ikawafaa wanadamu wote, sio Wayahudi tu, hata Manza tunaokolewa.
Amen.
Kwa hiyo ili kumfanya Petro aamini aweze kukubali kwenda kwa Wayahudi, ilimpasa kuandaliwa mazingira vizuri. Kwa hiyo ndivyo basi Mungu akampa maono. Alipompa maono, Matendo ya Mitume 10:5 hadi 8 inaeleza hapa. Inasema nini? Matendo sura ya 10:5 hadi 8.
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwita Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi, peleka watu Yafa, umwite Simoni aitwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Atakwambia kupasayo kutenda.
Hapa malaika anamtokea Kornelio, anamwambia tuma watu kwenda Yafa, utamkuta Petro. Sasa wakati hao watu wametoka wanakwenda kule Yafa, wakiwa bado njiani wanatembea, ndipo Mungu anamletea Petro yale maono, kwa sababu alijua hawa nisipoongea na Petro hata wakaribisha, hata wakubali, kwa sababu sio watu waliofanyiwa tohara. Na ndio maana hata Petro alipokubali kwenda nao, baada ya maono haya, Petro kichwa chake kikawa sawa, akaenda kukutana nao watu wa mataifa, wakati mitume wengine hawajui. Aliporudi tu wakambananisha, akamwambia Petro, naona ulisaliti kikundi leo. Ilikuwaje? Sema ulienda kwa watu wasiofanyiwa tohara. Kwanza nenda kanawe kabisa kule, usije ukatugusa huko. Yumkini wakamshtukia. Sasa Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 11 2 hadi 3 ndio tunaona mitume wengine wanamlaumu hapa. Hebu soma hapo, nenda 11 2 na 3. Inasema nini?
Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu,
Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu,
wale walio watohara wakashindana naye
wale walio na watohara wakashindana naye. Walishindana naye nini?
wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao.
Walisema, aha, wakasema Petro uliingia kwa wasiotahiriwa ukala nao.
Ndio.
Sasa Petro aliposhutumiwa hivi akasema, jamani, sikilizeni niwaambie, sio mimi, sio mimi. Matendo ya Mitume 10:28 nasema nini? Petro mwenyewe anafafanua,
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
akawaambiaje? Mnajua kwamba si halali mtu ambaye asiye Myahudi ashikamane na mtu aliye Myahudi kushikamana na mtu asiye aliye wa taifa jingine. Ehe.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Hayo maneno ukiyapata sehemu yoyote aliyoandikwa kabla alivyorejea Petro, njoo hii kamera tutakupatia, tutaacha kuwa hewani, tutakupa kamera. We kamera utaki? Utaki kamera? Eh. Au nikupe viatu hivi? Viatu hivi si haba, za kusaidia kuzuia miba kidogo. Au Biblia. Ukipata maneno ambayo Petro ameyarejea kwamba Mungu alinionya nisimwite mtu yoyote mchafu au najis, kabla alikuwa anafafanua maneno aliyokuwa anaambiwa ondoka, chinja ule. Akasema sijawahi kula kitu kilicho kichafu wala najis. Kwa hiyo sio kuchinja, ondoka, andamana nao, nenda nao watu ninaowatuma.
Amen.
Ndio maana hapa anasema nilionywa nisimuite mtu awaye yote najis. Kwa hiyo wale wanyama ilikuwa ni watu katika mataifa mbalimbali ambao hawakuwa Wayahudi, wanyama, watu wa mataifa mengine.
Najis.
Na Petro alienda kwao, na alipoenda kwao hata watu wa mataifa wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Singeokolewa hapo. Kwa hiyo usichanganye mambo. Wale wataalamu wa kula chama kinchanga hakuna namna. Usije ukatafuta aya za Biblia kusapoti uozo unaoufanya. Kuna mama moja mama huyu alikuwa anachepuka na mume wa mtu. Chepuko. Mpaka serikali ikaona hili jambo limekuwa gumu, kuna tangazo linasema mchepuko sio dili, baki njia kuu. Mpaka serikali inaingilia kati. Na in fact mtu kama akikamatwa ameingilia ndoa ya, nafikiri zingerudi zile sheria za zamani. Unakula hamsa ya 25. Tega hapo. Uli nani, kwa nini umeingia kwenye nyumba ya mama Chamundundu na wewe kwa nini umeingilia ndoa ya watu? Unakula za moto kwanza. Lakini basi Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama akawa anachipuka na mume wa mtu. Aliposhtukiwa yule mwenye mume akasema, hapa hakuna anayeibiwa, nitakula na wewe sahani moja. Kuna kina mama wako tafu, chezea tu. Sasa yule mama akawa anawindwa huku na kule. Kuna siku akawa amefungua Biblia, Akafungua Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yangu na huyo mwanamke. Aliposema kumbe Mungu ashatangaza uadui wangu na yule mwanamke atanikoma. Yeah. Yesu anajua yule mwanamke aliyemuibia mume wake, lakini Biblia inataja mwanamke huyo aliyemuibia mke wake. Mwanzo 3:15 inasema habari za mwanamke aliyechepuka. Unaweza ukatumia Biblia unavyotaka kufanya vitu vyako vya hovyo, walakini shetani naye alitumia maandiko kumshawishi Yesu kuasi. Yesu alisema imeandikwa, usile vitu vichafu kwa sababu wewe ni taifa takatifu, wewe ni chaguo la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 10:31 inasema namna gani? Korinto wa kwanza 10:31, alafu tutasoma Wakorinto wa pili 6:17. Ndio, 10:31 inasema nini? Tunapomalizia hapa sasa, tunapiga brush kwenye swali. Tunapiga brush. Swali ameshajibiwa. Yeah. Tunapiga brush ili tutoke hapo tuendelee na somo la jioni ya leo.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Usile sile tu, usinywe sinywe tu. Na sasa si kinywaji bwana, cheers. Utatoka hapo utaanza kuimba tararira tararire tararira, mimi ndiyo bosi hapa kijiji kizima. Bosi kanda mbili zimekatika tu, kushoto na kulia. Bosi kutoka wapi? Eh? Sanafunga baa hapa, mimi ndio kila kitu hapa, msilete mchezo nyi wote viroboto. Yeah. Sio kunywa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kula kila kitu. Kula kula ovyo ovyo tutakula. Kula kula kila kitu. Kula vile ambavyo vimeamriwa na Bwana, na tumejifunza tayari habari. Wakorinto wa pili 6:17.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo sasa hapa huu ni wito maalum sana. Kama unataka kuendelea kula kambare, endelea. Unataka kuendelea kula bata, kula. Unataka kuendelea kula panya, kula. Unataka kuendelea kula pweza ili upate nguvu za mwili. Nguvu za mwili. Kuna watu wanakula pweza. Tandika pesa, nataka nipate nguvu za mwili. Kula. Ukitaka kula mayai ya konokono, kula. Lakini wito unatolewa kwa watu ambao Mungu amewachagua. Wangapi wanasema Mungu ninapenda sauti yako kuisikia? Bwana asifiwe sana. Sikia sasa anasema nini Mungu hapa?
mkatengwe nao.
Anza tena moja.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati ya warapanya, mkatengwe na waranguruwe.
mkatengwe nao, asema Bwana.
Asema Bwana,
Msiguse kitu kilicho kichafu,
msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha, nitawakaribisha. Jamani, si unakaribishwa na Yesu?
Amen.
Ukikaribishwa na Yesu, si fahari kubwa hiyo?
Amina.
Imeandikwa na Biblia inatumulikia taa na mwanga katika njia zetu.
Amen.
Tusitembee gizani, wala tusibebe maiti ya mtu tusiyejua, kama wale jamaa. Mithali 24:21. Mungu sio kigeugeu, sio aseme eti usile kesho aseme ule. Sasa huyu Mungu angekuwa anatuchanganya sana. Mungu akisema amesema, sio kigeugeu. Mithali 24:21, na tutasoma Malaki sura ya 3:6. Mithali 24:21 inasema nini msomaji?
Mwanangu,
Mwanangu,
mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu.
mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Leo kwa shetani, kesho kwa Mungu. Yaani ueleweki, una kigeugeu, kigeu. Achana na watu wenye kigeugeu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaki 3:6 inasema nini?
Malaki 3:6 inasema,
Ndio.
kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Yaani Mungu hana kigeugeu. Sio kama sisi hivi. Kuta binti unakuja, mtu anakuja anapiga swaga kwa vijana sana, anakuja na swaga. Yaani usiku silali na kuota wewe tu. Walike kuangalia haya macho. Macho kama gorori. Yaani kama unatafuta pini kwenye giza namna hii. Kitembea kama unafyeka majani. Yaani mimi ni wewe tu. Kila nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Dada wa watu wanajua anapendwa. Sasa, haina shida. Haina shida. Kwa hiyo geto nije kesho, kesho kutwa anasema nitakupigia simu. Sasa ala, kumbe haya maji ya Mbeya.
Maragi ya Mbeya kumbe maji mara moja. Siku mbili tatu baadaye na I love you, I miss you, unajua my mop keni, my lover squeeze. Baadaye unashangaa simu tena hazipigwi. Mara hakuna chochote. Unaweza kusema jamani, hi baby, kimya. Mmeshindaje? Hakuna kujibu. Unapiga missed call 6. Siku mnakutana, jamani, kwani tumegombana? Sema, nimetafakari sana, naona kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa imekuwaje? Sasa haina shida, haina shida. Yaani moyo wangu siku hizi haudundi kabisa nikikuona. Kigeugeu kipo kwa wanadamu, sio Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alisema anatupenda, anatupenda kweli. Na hataki mwenye dhambi hata mmoja apotee. Hataki manza hata mmoja apotee. Ndio maana nuru na taa ya maisha inatuangazia.
Amina. Amen.
Jioni ya leo nitatoa wito pia kwa wanaobatizwa, wanaotaka kubatizwa. Kesho kutwa tutakuwa na ubatizo hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujitoe kwa Yesu. Maisha ndio haya haya tu. Maisha ndio haya. Hakuna namna, watu wa Mungu. Hakuna namna, hakuna namna.
Namna.
Basi, ikiwa kuna swali la ziada utauliza.